Mwezi wa Ramadhani kuna mambo mengi sana, lakini leo nataka niwajulishe, niwafahamishe, niwazindue kwamba Ramadhani katika moja ya faida ya watu wenye uwezo ni kuwafutulisha wenye kufunga. Na uwezo sio lazima mapesa mengi, bali uwezo wa imani na kujipangilia. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa elekezo kwamba yoyote mwenye kumfunguza aliyofunga atapata malipo mfano wa yale anayoyapata yule anofunguzwa. Kwa hiyo kama mtu amempa ndugu yake, kamfunguza ndugu yake yoyote yule alipata thawabu 500, basi na Mungu atachukua thawabu 500 nyingine atampa huyo alomfunguza mwenzie, lakini bila kumpunguzia yule chochote. Ndio hadithi inasema hivyo, japokuwa nimeleta kwa Kiswahili. Futurisha mtu mwenzio kuna malipo makubwa sana, lakini ninachotaka kuzindua kwamba kumfunguza mtu hakuhitaji hela nyingi. Kwa mfano, ukiangalia hicho chenye kumfunguza ni chepi cha kumfuturisha mtu, yaani tumuite mtu kafuturu ni kipi? Ni kile kitu cha kwanza anachoweka mdomoni baada ya kuwa amefunga, sasa muda anafungua. Kwa hivyo Mtume akasunisha tende au maji. Sasa ukiangalia maji, sisi sote maji unaweza kukosa. Kama utakosa maji leo, ndo Ramadhani yote. Basi jipange, hakikisha hata kama pale mko watu wanne, chota maji mpe mwenzio afungue, chota maji mpe mwenzio afungue, au mpe zile tende. Sasa tende ni bei gani? Unashindwa watu kuwafunguza wewe? Jipange upate thawabu za kumfunguza mtu katika funga.